Habari za wakati huu wewe mwanamichezo na mwanafamilia wa Wolves Sports Media. Langu jina ni Florence Renatus. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ibana, hapo jana katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili za usiku tulimshuhudia bingwa mtetezi kutokea nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya mabingwa kutokea nchini Algeria CR Belouizdad, mchezo wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Na idadi hiyo ya magoli iliwatosheleza Young Africans kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia ya kikosi hicho. Sasa bwana, kuna tukio moja ambalo lilitokea hapo jana baada ya Young Africans kuweza kupata ushindi huo, na tukio hilo lilikuwa likimhusu afisa habari wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe, ambaye taarifa zinaeleza kama ifuatavyo. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya hapo jana Young Africans kuweza kupata ushindi wa mabao 4-0, hali haikuwa nzuri sana kwa afisa habari na mawasiliano wa kikosi hicho Ali Shabani Kamwe, ambaye ilitaarifiwa kuwa aliweza kuzimia. Kamwe alikumbana na hali hiyo wakati akishangilia ushindi huo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, akajikuta anaanguka na kuweza kupoteza fahamu. Baada ya tukio hilo, Ali Shabani Kamwe alichukuliwa na kutolewa nje ya uwanja na kisha kuwaishwa katika hospitali ya Aga Khan ili kuweza kupatiwa matibabu ya haraka. Na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kikosi cha Young Africans ni kuwa Kamwe anaendelea vizuri kwa sasa baada ya kupatiwa matibabu na ameonyesha kuimarika kiafya wakati alipotembelea hospitalini hapo na rais wa kikosi hicho Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat Haji na wachezaji wenzake Pacome Zouzoua na Aziz Ki na waziri wa madini hapa nchini Tanzania Anthony Mavunde. Bana, hiyo ni taarifa inayomhusu afisa habari wa kikosi cha Young Africans, furaha ambayo iliweza kuzidi kina kupelekea hadi kupoteza fahamu, lakini kwa sasa anaendelea vyema na tayari afya yake imeshaweza kuimarika. Hii ni Wolves Sports Media. Jina langu ni Florence Renatus. Nikushukuru kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi nikukumbushe tu usiache kusubscribe.